أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Alif Lam Ra. Hizo ni aya za kitabu chenye hikma.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Je, imekuwa ajabu kwa watu kwamba tumemfunulia mmoja wao kuwa waonye watu na wabashirie wale walioamini ya kuwa watakuwa na cheo cha juu kwa Mola wao mlezi? Wakasema makafiri, hakika huyu ni mchawi dhahir.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر. ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
Hakika Mola wenu mlezi ni Mwenyezi Mungu, ambaye ameziumba mbingu na ardhi kwa siku 6 na ametawala kwenye ufalme wake, anaendesha mambo yote. Hapana muombezi ila baada ya idhini yake. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu, Mola wenu mlezi. Basi muabuduni yeye. Je, hamkumbuki?
إليه مرجعكم جميعا. وعد الله حقا. إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Kwake yeye tu ndiyo marejeo yenu nyote. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyo ya kweli. Hakika yeye ndiye aliyeanzisha uumbaji na kisha ataurejesha ili awalipe kwa uadilifu wale walioamini na wakatenda mema. Na waliokufuru wao watapata vinywaji vinavyochemka na adhabu chungu kwa sababu ya walivyokuwa wakikufuru.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Yeye ndiye alilijalia jua kuwa na mwangaza na mwezi ukawa na nuru, na akaupimia vituo ili mjue idadi ya miaka na hisabu. Mwenyezi Mungu hakuviumba hivyo ila kwa haki. Anazipambanua ishara kwa watu wanaojua.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Hakika katika kukhitalifiana usiku na mchana na katika alivyoumba Mwenyezi Mungu katika mbingu na ardhi zipo ishara kwa watu wanaomcha Mungu.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Hakika wasiotaraji kukutana nasi na wakaridhia maisha ya dunia na wakatua nayo na walioghafilika na ishara zetu.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Hao makazi yao ni motoni kwa sababu ya waliokuwa wakiachuma.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Hakika walioamini na wakatenda mema, Mola wao mlezi atawaongoa kwa sababu ya imani yao. Itakuwa inapita mito kati yao katika mabustani yenye neema.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Wito wao humo utakuwa Subhanakallahumma, umetakasika ewe Mwenyezi Mungu. Na maamkio yao humo ni salama. Na mwisho wa wito wao ni alhamdulillahi rabbil alamin. Kuhimidiwa kote ni kwa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Surat Yunus imeteremka Makka. Sura hii ya Makka imeteremka Makka na ina aya 109. Imeanzia kuashiria cheo cha kitabu hiki kitukufu na wasemayo washirikina yaliyomhusu Nabii sallallahu alaihi wasallama. Kisha ikataja ulimwengu na ishara za Mwenyezi Mungu mtukufu ziliomo humo na malipo ya siku ya kiyama na mwendo wa Mwenyezi Mungu mtukufu kuwatendea makafiri na kuwakemea kwake kwa hizo itikadi zao na hali ya watu wakati wa shida na neema na uwezo wa Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu na kuemewa masanamu kufanya lolote. Na katika sura hii wanatakiwa kama wanaweza makafiri walete sura japo moja ya kuzua. Na pia ndani yake kuna vitisho vikali vya adhabu ya Mwenyezi Mungu mtukufu na hali za nafsi za watu na vipi Mwenyezi Mungu anavyovichunguza vitendo vyao. Kisha baada ya hayo ikaingia kumwondolea Nabii sallallahu alaihi wasallama kuungulika kwake kwa ukafiri wao pamoja na kutoa hoja ya kuwavunja kabisa, na ikampoza kwa kumtajia hadithi za manabii wengine na kaumu zao. Ikaja hadithi ya Nuhu na hadithi ya Musa na Harun na Firauni na wana wa Israeli. Kisha ikaashiriwa hadithi ya Yunus, na kwa jina hilo sura hii ikaitwa. Na mwisho ikaelekea sura hii kubainisha mambo ya mtume huyu ili kutimiza mawaidha na mazingatio. Harufi hizi Alif Lam Ra ni sawa na A L R. Mwenyezi Mungu mtukufu ameanzia sura hii, na yeye ndiye anajua muradi wake.
Na juu ya hivyo zinaashiria kuwa Qur'ani imeundwa kwa harufi hizi hizi za alfabeti. Na nyinyi mmeshindwa kuleta mfano wake, na kwa harufi hizi za kutamkwa zinawazindua washirikina wakawa wanasikiliza ijapokuwa wanawafikiana kuwa wasisikilize. Aya tukufu hizi na mfano wake ambazo ni aya za Qur'ani yenye hikma katika mpango wake na maana zake, na ambayo imekusanya hikma na kila linalowanufaisha watu katika dini yao na dunia yao. Haiwafali watu kustaajabu wakakanusha wahi wetu tunaomfunulia mtu mmoja wao, naye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili awahadharishe watu na adhabu ya Mwenyezi Mungu na awape bishara njema wale miongoni mwao walioamini ya kwamba hapana shaka yoyote wanacheo kitukufu cha juu kwa Mola wao mlezi, na ahadi ya Mwenyezi Mungu haigeuki, wala haiwafali hao watu wakanushi kumsema Muhammad mtume wetu kuwa yeye ni mchawi maarufu. Enyi watu, hakika Mola wenu mlezi ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika siku sita, ambazo kipimo chake hakijui ila Mwenyezi Mungu. Akatandaza utukufu wa utawala wake peke yake na akayapanga mambo yote ya viumbe vyake. Basi hapana yoyote mwenye chochote pamoja na utawala wa Mwenyezi Mungu. Wala hawezi yoyote katika viumbe vyake hata kumwombea mtu isipokuwa kwa ruksa yake. Huyo basi ndiye Mwenyezi Mungu muumba, huyo ndiye Mola wenu mlezi na ndiye mlinzi wa neema zenu. Basi muabuduni yeye peke yake na msadikini mtume wake na kiaminini kitabu chake. Juu yenu kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu na zingatieni ishara zake zinazothibitisha upweke wake. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vyote kwa vipindi sita, na vipindi hivi ni viwango vya mamilioni ya makarne na makarne. Na hivyo ndivyo vinavyoitwa siku sita. Na katika kila nguzo za ulimwengu zipo ishara wazi zilizozagaa za kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Miongoni mwa hizi ni hivi kufanywa jua na mwezi na nyota kunyenyekea kwa faida binadamu. Na kadhalika kupishana zamu usiku na mchana, na kuwa mchana unaingilia kiza cha mbingu na umetajwa usiku mbele kwa kuwa kiza ndiyo asili. Ama mchana umezuka kwa kuathirika kwa mwangaza wa jua katika anga la ardhi, ambayo hiyo ardhi inazunguka wenyewe kwa wenyewe kama pia ili ipate mwangaza wa jua mara upande huu na mara upande huu. Kama Mwenyezi Mungu alivyoanzisha uumbaji wa viumbe peke yake, basi marejeo yenu na marejeo ya viumbe vyote ni kwake yeye. Na Mwenyezi Mungu ameahidi hivyo kwa ahadi ya kweli isiyo na khilafu. Na hakika yeye subhanahu ameanzisha kuumba viumbe kwa kudra yake, na vitapoteketea atavirejesha kwa kudra yake, ili awalipe waumini wenye kumtii thawabu kwa uadilifu uliotimia. Ama makafiri wao huko katika jahannamu watapewa vinywaji vinavyotokota kweli kweli, na watapata adhabu yenye kuchima chungu kuwa ni malipo ya ukafiri wao. Na Mola wenu mlezi ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi, na akalifanya jua litoe mwanga na mwezi utoe nuru, na akajalia mwezi uwe na vituo ilivyokusaidieni kuweza kupima nyakati zenu na mjue idadi ya miaka na hisabu. Na wala Mwenyezi Mungu hakuumba hayo ila kwa hikma, na yeye subhanahu katika kitabu chake anazikunjua ishara zenye kuonyesha uungu wake na ukamilifu wa uwezo wake, ili mpate kuzingatia kwa akili zenu na mkubali kwa yanayohitajia ujuzi. Aya hii ya 5 inahakikisha ukweli wa kisayansi ambao haukujulikana na hiyo sayansi ila hivi mwishoni. Hapo kwanza haukujulikana, nao ni kuwa jua ni umbo lenye kuwaka moto na ndiyo chanzo cha nguvu za kufanyia kazi zote. Kwa Kiarabu huitwa taka, na kwa Kiingereza energy, na kwa Kiswahili cha sasa nishati. Katika nguvu hizo ni kuwa mwangaza na joto, ama mwezi hauwaki moto, bali unarudisha mwangaza wa jua kama kioo. Kwa hivyo huonekana una nuru. Kwa hivyo subhanahu ameeleza kuwa jua lina mwangaza wa asli na mwezi unatoa nuru tu. Na aya hii imeashiria hakika ya nyendo za falaki, nayo ni kuwa mwezi unaizunguka ardhi na kila siku na kuwa katika mahali fulani kwa mintarafu ya dunia.
Ukimaliza mzunguko wake ndiyo unatimia mwezi huu wa siku 30 au 29. Kwa hivyo tunaweza kujua kiasi cha mwaka na kwa hivyo tunaweza kujua hesabu za miaka, miezi na siku. Hakika katika kufuatana usiku na mchana na kuhitalifiana kwao kwa kuzidi na kupungua, na katika uumbaji wa mbingu na ardhi na vitu vyote vilivyomo humo, zipo dalili zilizo wazi na hoja zilizo dhahiri zenye kuhakikisha uungu wa mwenye kuumba na uwezo wake. Hayo ni kwa wenye kutaka kuiepuka ghadhabu yake na wakaiogopa adhabu yake. Aya hii ya 6 inaashiria hakika inayoonekana, nayo kukhitalifiana urefu wa usiku na mchana kwa mwaka mzima katika pahala popote duniani, na kadhalika kufuatana mchana na usiku, na kuwa mchana ni wa kuangaa na kuonana na usiku ni giza. Na maana ya haya ni kuwa msingi wake ni kuwa dunia inazunguka wenyewe kwa wenyewe kama pia juu ya msumari wake, na vile vile inalizunguka jua. Na yote hayo ni dalili ya uwezo wa mwenye kuumba katika kuanzisha uumbaji. Ujuzi wa mambo hayo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwepo, na hii ni dalili nyingine ya kwamba haya hayakuwa ila ni wahi, ufunuo uliotoka kwa Mwenyezi Mungu kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika wale wasioamini kufufuliwa na kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya mwisho, na wakaamini kwa kudhani tu kuwa uhai wa dunia ndiyo mwisho wao na hapana baada yake uhai mwingine, na wakatulia nyoyo zao kwa hayo, na wala wasijue nini kitakuwa baada yake, na wakaghafilika na ishara za Mwenyezi Mungu juu ya kufufuliwa na kuhesabiwa. Watu hao makazi yao watakapodumu ni motoni. Hayo ni malipo kwa walioyachuma ya ukafiri na vitendo viovu. Hakika walioamini imani ya kweli kweli na wakatenda mema katika dunia yao, Mola wao mlezi atawathibitisha kwenye uongofu kwa sababu ya imani yao, na siku ya kiyama atawatia katika bustani zipitazo mito kati yake, na wataneemeka kwa neema za milele. Dua za waumini katika bustani hizo ni kumsabihi na kumtakasa Mwenyezi Mungu, na kila waliokuwa wakiyasema makafiri duniani, na kusalimiwa na Mwenyezi Mungu, na kusalimiana wao kwa wao ili kuthibitisha amani na utulivu. Na kuhitimishia dua yao ni kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake, kuwawezesha kufikia imani na kufuzu kwao kuipata radhi yake.